Tumeweza pia kuwa na mkutano na machiefs, assistant chiefs, assistant county commissioners na deputy county commissioners, na ajenda kuu ya leo ilikuwa ni kuangazia hali ya usalama katika kaunti hii na katika region hii kwa jumla. Tumeweza kuwa na AS activities katika hii county, hasa hizo areas ambazo zina boda yetu na Somalia, hizo areas za Korofarar, Tarbaj na hiyo area kwa jumla. Tumeweza kuwa na activities za Al-Shabaab. Juzi waliweza kuangusha communication mast ya Safaricom. Leo maofisa wetu kutoka QRU wameweza kuhusika katika IED attack, na kwa hivyo imekuwa ni muhimu sana tuweze kukaa kama kamati na tuweze kuweka mkakati ya kuhakikisha ya kwamba tumedhibiti hali ya usalama katika eneo hii. Chiefs na assistant chiefs ni kiungo muhimu sana kwa usalama ya eneo yoyote ule, kwa sababu ni ndio wale ambao wanatoka mashinani na ni wale ambao wanajua kila kitu ambacho kinafanyika katika sub-locations na katika villages. Na kwa hivyo tumeweza kupata information ambayo ni muhimu sana kwetu kama kamati, na tumeweza kuweka mkakati ifayo ya kuhakikisha ya kwamba tume control ama tumedhibiti hali ya usalama katika area hii. And therefore going forward bado tutakuwa na engagements na wale washikadau wengine kama religious leaders na peace committees. Kesho tutakuwa na hawa na tutaongea kwa kina kuhusu hali ya usalama na amani katika eneo hili. Tuta engage elected political leaders kuwemo governor ya area hii ili tuweze kuweka mkakati, kwa sababu usalama ni ya kila mmoja na kila mmoja wetu lazima achangie kuhakikisha ya kwamba tuko na usalama ya kutosha. Kuna programs mingi za serikali na hizi programs bila usalama haziwezi kuendelea. Kwa hivyo lazima tuweke usalama katika mstari wa mbele, ndiposa serikali iweze kutekeleza program zake katika kila kaunti ya North Eastern Region vile serikali inatekeleza programs katika sehemu zingine za nchi hii. Sasa hiyo ndio ilikuwa dhumuni ya mkutano yetu ya leo katika Wajir County Headquarters. Asante.